Naam, katika harakati za kujaribu kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, leo mnyama Simba Sport Club anashuka dimbani katika dimba la Benjamin William Mkapa kucheza dhidi ya Ruvu Shooting ambao ametoka kucheza na Yanga katika dimba la Lake Tanganyika huko Kigoma na kutoa sare tasa ya kutofungana. Lakini pia katika upande wa Simba pia vile vile alitoka sare katika dimba la Ilulu akiwa mgeni akikaribishwa na Namungo FC na kutoka sare ya mabao 2-2. Na moja kwa moja leo tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka dimba la Benjamin William Mkapa. Nikusihi sana kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na kiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba mpaka sasa ana alama 43 akiwa amecheza michezo 21, lakini katika upande wa Ruvu Shooting anayecheza naye leo yupo nafasi ya 13 akiwa na alama 22 michezo 21. Kileleni kuna Young Africans mwenye alama 56 michezo 22, huku mwisho kabisa kuna wagosi wa kaya ama Coastal Union ambao mpaka sasa amecheza michezo 21 wakiwa na alama 21. Na ukiangalia kwa haraka haraka Mbeya Kwanza na Coastal Union wapo katika harakati au hatihati za kushuka daraja bila hata kucheza playoff, lakini Ruvu Shooting ama na Tanzania Prison wenyewe wanaweza kucheza playoff na wanaweza kubatika wakarudi tena ligi kuu Tanzania bara, msimamo kama hivi ukitamatika au ukiisha hivi hivi. Lakini ukiangalia katika michezo iliyopita timu zote zinajaribu kupambana kwa ajili ya kusalia ligi kuu Tanzania bara. Tumeona Ruvu aliweza kumng'ang'ania Young Africans katika dimba la Lake Tanganyika Kigoma na kutoa suluhu na kugawana alama 1-1. Lakini tumeona vile vile Namungo FC walimng'ang'ania Simba katika dimba la Ilulu na kutoa sare na kugawana alama 1-1. Hizo ndizo takwimu za haraka haraka kuelekea mtanange wa siku ya leo, na tukiangalia lineup ya kikosi cha Ruvu Shooting kwa siku ya leo ni Mohamed Makaka, Nathaniel Chilambo, Jafari Mohamed, Mikael Masinda, Idi Mobi, Alikombo, Haruna Chanongo, Pius Buswita, Sadat Mohamed, Hamad Majimengi, Rashid Juma. Katika upande wa substitution Benedict Tinoko, Kasani Ponela, Huseni Kasanga, Musa Mrisho, Samson Elson, Marcel Kaheza, Hamis Ismail, Fulu Maganga pamoja na Abdulkasim Suleiman. Hiyo ndio lineup iliyoaminiwa na kocha Boniface Mkwasa, Charles Boniface Mkwasa kwa ajili ya kuivaa Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bila kusahau kikosi cha Pablo kwa siku ya leo kuhakikisha kuwa wanasuka au wananyoa katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Barcelona ya Tanzania. Namba moja ni Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Hussein Zimbwe Junior, Joyce Onyango, Henock Inonga, Jonas Mkude, Peter Banda, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, MK14, Lali Bwali amejisha nifuta pamoja na Kibu Dennis. Katika upande wa substitution Beno Kakolanya, Slide Patrick Mwenda, Gadiel Michael, Seji Pasco Wawa, Nyoni Sako Boko Mwilu pamoja na Jimmy Soni. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa kocha Pablo Franco Martin akisaidiwa na kocha msaidizi wa Simba Sport Club si mwingine bali ni Selemani Matola. Na moja kwa moja ukiangalia dimba la Benjamin William Mkapa limeshufurika, mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kusapoti timu yao kuhakikisha kuwa bado inaendelea kusaka ama kutetea taji lake la ubingwa, ambapo mpaka sasa ameachwa alama 12 na Young Africans. Na ukiangalia kikosi cha leo ni dhahiri kuwa Pablo anataka ushindi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini ukiangalia katika upande wa Ruvu Shooting na wenyewe wapo radhi kucheza pila gwaride ili kuhakikisha kuwa wanasalia hata na alama moja katika dimba hili ili waendelee kujiweka sawa ili wasishuke daraja na hatimaye wakacheza championship. Na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo haya yapo live. Tupo mbashara. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wekundu wa Msimbazi wapo dimbani dhidi ya Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania. Matangazo haya yatakujia ikiwa ni sauti ama simulizi ya sauti kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa.